Mauzo Classic TV, mtangazaji wako ni mimi Fabrice. Leo ni siku nzuri, siku ambayo tumeweza kupata nafasi ya kupiga story na msanii mkubwa hapa kambini, DECKY REAL, nafikiri wengi wanamfahamu. Hivyo tuna vitu viwili vitatu ambavyo tunataka tukusogezee mtazamaji wetu. Kaka ni aje?
Safi mzee.
Hii ni Mauzo Classic TV. Leo tumeweza kukutembelea. Kwanza tungehitaji kufahamu siku hizi mbili ulikuwa mjini ulikuwa umeenda kwenye shughuli zako hizi za muziki au ulikuwa umeenda kwenye mambo yako mengine?
Ah, nilikuwa nimeenda kwenye mambo yangu mengine.
Mambo yako mengine. Kuna vitu ambavyo sasa hivi tunaviona mtandaoni, video clip fulani ambazo sijui vipi, kuna ngoma ambayo inakuja sasa hivi au vipi?
Zile ni challenge za project ambayo nimeacha sasa hivi.
Project hiyo umeifanyia mjini?
Hapana, nimefanyia hapa hapa.
Lakini vile vipande ulikuwepo wapi? Ulikuwa Dar, ulikuwa Mwanza, Kigoma au wapi?
Ah, vile vipande nilikuwa Dar.
Ulikuwepo Dar. Vipi, tutegemee muda gani ambao kitu hicho kitakuwa hewani?
Labda video. Tutegemee video soon, lakini audio tayari ishakuwa kwenye platform, digital platform zote.
Oho.
Yeah.
Video itachukua muda gani mpaka tuweze kuipata?
Nafikiri next week tutakuwa kwenye harakati za kurelease.
Next week. Video nzima imefanyika hapa hapa kwetu tulipo au vipande vingi vimefanyika mjini?
Hapana, hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani. DECKY REAL, unapenda sana kufanyia vitu vyako nyumbani. Why?
Yeah. Mazingira ya nyumbani yanaruhusu, lakini pia kuna changamoto sana kufanyia project zangu town kule, kwa sababu madirector kule kufanyia town lazima waface wale madirector wakubwa wakubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapofanya na madirector wakubwa sometimes kuna changamoto sana, wanakuwa sometimes wanazingua ukiwa kama hawaja kuzingatia sana.
Ndio.
Yeah.
Unahisi shida ni nini ambayo inapelekea labda upande wa uwezo au vipi mpaka wale madirekta washindwe kukuzingatia? Kwa maana sisi tunahisi labda ikiwepo pesa madirekta wanafanya kazi.
Mimi nishafanya kazi nyingi sana madirector wa town.
Ndio.
Nimefanya project nyingi sana ambazo umalizikaji wake ulikuwa ni mbinde sana. Unaweza kumlipa hela yote, mwisho wa siku ni makona kona yakawa mengi. Kitu ambacho mimi katika maisha yangu sipendi.
Ndio.
Nikikulipa hela yangu, maliza project yangu ni gay. Yeah.
Kwa madirekta mjini wanakuwa ni watu ambao sio waaminifu kwa vile kwenye kazi.
Makona kona mengi sana. Mbona tunafanya director ambaye mnaelewana?
Ndio.
Mbona mimi napenda sana kufanya na director Tolo. Tolo ni mdogo wangu ambao muda wote naweza kumpigia simu nikamfokea, nikamuendesha vile ninavyotaka mimi.
Ndio. Ndio.
Ananisikiliza, ananiheshimu kama blaza yake. Kwa hiyo na anafanya vizuri pia.
Ndio.
Licha tu ya kuwa kwamba tuna ukaribu, lakini pia ni director bora sana kwangu. Yeah.
Tungehitaji kufahamu vipi, kuna msanii wako yeyote ambaye umeshamwandaa mpaka muda huu na hapo ulipofikia, kwa maana umeshakuwa muda mwingi sana uko kwenye muziki?
Yeah, nishaandaa wasanii tayari, sio mmoja, nishaandaa wasanii. Sasa hivi nipo kwenye harakati ya kuandaa wasanii watatu na mmoja tayari tusha shoot video yake.
Ndio.
Yaani tusubiri tu ambao msanii huyu ni Stasha. Tusha shoot video, tusha rekodi audio, tusha shoot na video, kila kitu kishakuwa tayari.
Okay.
Kwa hapa nasubiria tu nisome gap imekaaje, ni press, mwisho wa siku ni release project yake ya kwanza kabisa chini ya miguu yangu.
Jambo jema sana. Vipi kuhusiana na wasanii wa kike na wenyewe?
Ndio huyo huyo mmoja huyo.
Ndio mmoja.
Ndio huyo mmoja ambaye tayari tushamaliza project yake Stasha. Ni msanii wa kike.
Aha, anaitwa Stasha, msanii wa kike.
Yeah. Kuna mwingine anaitwa Julius, pia ni wa kike. Yeah.
Vipi, tungehitaji kufahamu kuna ngoma yoyote ya baada ya hapo ambayo labda wewe kama wewe utakuwa umeandaa naye, umehusika na wewe kwenye hiyo ngoma yake au?
Bado sijaruhusu hicho kitu kwa sasa hivi. Nataka watu waamini katika vipaji vyao kwanza, wao kama wao. Yaani nguvu yao kwanza ndio nataka itumike.
Unataka atumie nguvu yake kwanza, kipaji chake yeye kama yeye, asiende kwa upepo wako.
Yeah. Yeah.
Jambo jema sana, lakini wengi tunafikiri labda akiweza kufanya kazi ya kwanza na wewe ndo unakuwa umemtambulisha. Wewe hilo kwako limekaje?
Kwanza mimi mwenyewe kusimamia tu project hiyo ni utambulisho tosha.
Ndio.
Nimeshasimamia, nimehakikisha kila kitu kinaenda vizuri, lakini pia nitakuwa bega kwa bega pamoja na wasanii wangu kuhakikisha kwamba nafanyia promotion.
Ndio.
Challenge zetu tutakuwa tunashoot wote. Kwa hiyo tutakuwa tuna promote. Ni moja kati ya support kubwa sana.
Jambo jema sana, inapendeza sana. Na tungehitaji kufahamu vipi, unaonekana sana na Uba kwenye show baada ya ile ngoma mliofanya ya Opa, uko karibu sana na Uba, vipi? Ile jambo limekaaje na Uba?
Ni challenge tu labda ndio zinatukutanisha, lakini pia tukikutana kwenye show watu wanakuwa wanaomba ile nyimbo sana.
Aha.
Kwa hiyo inatulazimu sasa kuweza kupanda stejini, lakini pia Uba aliandaa EP yake ambayo inaenda kwa jina la Usiku wa Uba. EP ishazinduliwa na pia kuna ngoma pia amenishirikisha.
Ndio. Jambo jema sana, kuna ngoma ya kushirikisha.
Yeah.
Vizuri sana. Na kazi mnazozifanya, nafikiri miongoni mwa wasanii ambao wanajituma sana hapa nyumbani kwetu, na wewe humo.
Ni msanii ambaye unafanya vizuri na hilo linaonekana, sio jambo la kuuliza. Tungehitaji kujua, tupe siri sisi ambao labda wasanii chipukizi, kipi hasa labda tuweze kukifanya na sisi tufikie labda hapo mlipo.
Kwanza ni kuwa mwaminifu kwa wanaotusupport bwana, usipokuwa mwaminifu huwezi kusonga mbele.
Ndio.
Lakini cha pili ni kuwa na discipline.
Ndio.
Discipline ni funguo ya maisha. Wanasemaga elimu ni funguo ya maisha.
Ndio.
Unaweza ukasoma afu ukakosa discipline ukafukuzwa shule. Ukashindwa kusoma kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo discipline, kumshirikisha Mungu katika kila jambo, kufanya kazi kwa bidii na kujifunza kila siku vitu vipya.
Ndio. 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 Bana Diki, msanii mkubwa, tuna jambo ambalo lipo la chini ili tungehitaji uweze kutuambia kidogo. Nilisikia ulivyokuwa mjini huko bana, kuna kampuni ambayo inahitaji kufanya na wewe kazi inaitwa sijui Fazali Classic. Ili jambo limekaaje ili? Hebu tuweke sawa kidogo tuweze kujua.
Hiyo hapo siwezi kuweka wazi kikweli. Yaani sure for sure, likifikia wakati mwafaka mimi nitaliweka wazi, lakini kwa sasa hivi tupo kwenye mazungumzo, hatujamaliza saini bado zile.
Bado hujadondosha saini.
Bado kuna vitu nasikilizia, ila mambo akiwa fresh mimi tutawaita, tutawaelekeza.
Jambo jema sana. Lakini kwa unavyoona wakikaa vizuri vipi utafanya nao kazi?
Of course, unajua ile Fazal Classic Company ni company kubwa.
Ndio.
Ni company ambayo inajielewa.
Ndio.
Kuna vitu baadhi nishafuatilia nikagundua kumbe wako very serious. Kwa hiyo tutajua cha kufanya mbele ya safari, nitawaelekeza.
Ndio. Jambo jema sana bana Dicky Real.
Nitawaelekeza.
Diki, wewe umekuwa ni msanii ambaye umeanza kutoka mapema sana hapa kwenda mjini. Msanii ambaye umeanza kufanya kolabo na wasanii wa town mapema sana. Kuna hii kasumba ambayo imekuwepo kwa vijana sasa hivi. Msanii akitoka hapa akitoboa, akifika mjini anafika kwenye nafasi ya kusema kwamba au kukataa kwamba ye so mkimbizi, so mkongomani, sijui hilo jambo kwa kweli linakaaje?
Sina comment sana kuhusiana na hilo, isipokuwa kila mtu anajua ndio alivyokaa na management yake, wakaelewana, tuongee hichi, tufanye hichi, tufanye hichi. Na kila mtu anajua akifanya hivi kuna faida fulani kwa upande wake.
Ndio.
Maybe labda madhara yakija kutokea yanakuwa hayajulikani. Lakini kila mtu anafanya kitu kwa sababu ya manufaa yake.
Ndio.
Kama inatokea mtu anakana taifa lake, labda kana ukimbizi, kana vitu vingine, labda yeye ndo anajua shida ni nini, labda anajua changamoto ni kitu gani.
Ndio.
Yani sababu kubwa, mimi siwezi ku comment sana kwenye hilo swala kwa sababu itaonekana naongelea mtu ambaye kitu ambacho kwa hadhi yangu na kwa heshima yangu nilopewa na jamii, sidhani kama nitakuwa nafanya vizuri nikiendelea kuongelea hilo swala.
Okay, poa, ni vizuri, lakini kwako wewe ushawahi kutoka, ushawahi kufanya hivyo, umefanya hizo collab, umefanya interview na media kubwa huko mjini, lakini hujawahi kukataa kabisa wala kukana. Wewe unaona kwa wale ambao labda wanafanya hivyo inakaa vizuri hiyo?
Jamani, nimesema kwamba inategemea na mtu, inategemea na mtu ana plani nini. Kuna ambao labda washakuwa kwenye mikataba ya kuchange kabisa nationality. Huwezi kujua. Kuna ambao wanafanya hivyo kwa malengo, labda ukiongea vile atakuja kukamatwa labda na migration na vitu vingine. Ataanza kuulizwa maswali mengi kwamba umefikaje huko na wewe ni mkimbizi, kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna zile mtu lazima ukatae.
Ndio.
Ya, lakini kujamii ndio kitu ambacho kinatakiwa, na ukishakuwa mwanajamii, ukishakuwa mtu ambaye ni mzalendo, utakiwa kukataa popote pale, bora ufe. Bora ufe. Lakini ni sawa, inategemea na vile ambavyo mtu anavyotaka yeye maisha yake yawepo. Unajua hatupangiani maisha.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sasa kuweza kumwambia mtu pale umekosea, hapa sijui vitu gani. Huwezi kujua amefanya vile kwa sababu gani. Yeah.
Ndio. Okay, poa, mpaka hapo niseme tumekuelewa. Ni jambo jema na ni kweli kujiamini ni jambo jema kwa sababu hapa ndipo ulipotokea mpaka umefahamika popote pale, chimbuko lako ni hapa, sio vema kukataa hapo ulipotoka. Na mpaka hapo labda niseme sina la ziada, niweze kukuomba wewe kama una jambo ambalo unaweza kuambia mashabiki zako.
Napenda sana mashabiki zangu, lakini pia waendelee kutufuatilia kwenye social network zetu. Soon tu tuta drop kazi nyingine mpya, video nini ipo na wasanii wangu pia, hata Stasha, Julius na Dan Brown wataenda kuachia project zao mwezi wa 7. Nafikiri itakuwa jambo jema kama mashabiki zangu wataendelea kuwafuatilia wasanii wetu hao. So itakuwa jambo la kufurahisha sana. Lakini pia la mwisho, Wa subscribe, like na comment kwenye Mauzo Classic TV, TV ya nyumbani, TV ya familia.
Jambo jema sana mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fabrice, nyuma kamera niko na J Modo.